Yesu ninyandue, ninyandue, Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani. Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani. Umekubali kunyanduliwa.
Karibu sana msanii wa Yesu Ninyandue ambaye ni William Getumbe, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Na umekuwa ukihubiri kwa muda mrefu sana.
Yes.
Unajua una wafuasi wengi sana William Getumbe, kwa sababu kuna wale wanasema umewaombea, ukatoa mapepo, umefanya kazi kubwa sana ya Mungu. Hebu tuambie ulianza lini hiyo kazi ya kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu?
Sasa situanzie wimbo kwanza. Yesu ninyandue, ninyandue, Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani. Jina langu ni William Getumbe, Yesu ninyandue. Nilianza kuhubiri miaka 6 hapo nikiwa mdogo sana. Nimehubiri West Pokot, nimehubiri nchi tofauti tofauti, Kenya yote, Afrika, East Africa yote, kwenda pande ya Malawi, Zimbabwe, Zambia, South Africa, pande ya Portugal. Nimezunguka sana nikihubiri. Kwa hivyo ni miaka. Saa hizi niko naenda, nimepita level 4 kwa maisha. Wenye wanajua level 4 ni nini, over 40 nishapita. Kwa hivyo nimehubiri hizo miaka zote kuanzia 6 years mpaka ufike over 40 years. Ni mingi sana. So nimehubiri sana, nimehubiri kila mahali.
Yeah. Tuambie safari yako ya kuwa mhubiri ilikuwaje?
Nimekuwa mhubiri na nimeteseka sana katika uhubiri. Uhubiri si ati ni kitu yenye wewe unajiita, ni kitu naitwa na Mungu. Nimeteseka, nimefurahia, nimeenjoy. Hizo vitu zote nimefanya. Lakini si ati ni safari rahisi sana. Kuna wakati hata nimenyang'anywa wazungu partners hapa Eldoret. Naleta wazungu kutoka US, kutoka mahali tofauti tofauti, wakifika hapa wachungaji wenzangu wananipiga vita. So vita ya kupigwa haikuanza saa hizi ati ya kuhubiri. Nimeenda kwingine naekelea watu mikono wakianguka, naambiwa mapepo ndio zimeangusha hawa. Hata kabla ya hapa, I'm talking about the 90s, huko Kesogon, ambapo watu walikuwa wakianguka katika roho, Cheptongei, Marakwet yote, E10, Eldoret, mahali tofauti tofauti, Kagio, Nyeri, kila mahali ambapo nimeenda nimezunguka sana. So ambapo watu wamekuwa wakinikashifu wakisema kwamba mapepo ndio inaangusha watu, si Roho Mtakatifu. So criticism ambayo unaona kwa Yesu Ninyandue, it's been criticism all throughout, si ati imeanza saa hii. So definitely even those people who are watching me, they know. Yes, so si kitu ambacho ati unasema kwamba ati kwa sababu ameimba leo ndio sababu tunampiga mawe. Wamenipiga mawe si ati kwa sababu ya wimbo, wameishi kunipiga mawe. Na hata watu ambao wananipiga mawe ni wenye niliwaombea kansa ikaenda, ndio wenye niliwaombea malaria yenu ikaenda. Mnafikiria malaria ni rahisi? Ndio niliwaombea mpaka mkapata watoto, ndio niliwaombea, and you have never even given even a single coin as an offering. Tuseme ukweli, as a single coin even for those meetings. Let's say the truth. You've received freely, but from the same person you received freely, mnampiga mawe.
Sasa ikafika wapi ukakuwa secular, William Getumbe?
Wacha nicheke. Unajua hata hizo siku zingine nimeitangwa secular nikiombea watu. Kwa sababu watu hawakuamini ya kwamba Mungu anaweza nitumia. Hata kuna wengine walisema kwamba huyu ni mdogo sana. Mimi sijaingia katika secular. Yesu Ninyandue si secular. Kwa sababu gani? Katika Biblia, kwa nini watu hawataki kuelewa? Unajua ni vizuri kunipiga mawe na sikatai, kwa sababu Yesu Ninyandue saa hii mimi ndio nimepigwa mawe. Ya? Mimi ndio nimepiga mawe na leo niko katika TV. Na wacha niwaambie, hata Yesu Ninyandue saa hizi kuna watu ambao tuko tunapigana nao copyright. Tube Kenya, Jaco Mondi, Master Mix, hiyo group yote. In fact, they have even written to YouTube ya kwamba wimbo ni wao. So mi napigwa, Yesu Ninyandue ni wimbo wangu, nimeutoa mimi, nimeuproduce mimi, watu wengine wanakimbilia na wanasema ni mbaya na bado wanapigania ikue yao, si yenu, and you never have it, it is mine. That's my intellectual property.
Yeah. Tumeweza kusikia watu wengi sana wamekuja kusema ya kwamba hii haifai kuwa gospel. Mmoja wao ni kuna mtu anaitwa Truth Watchdog. Sijui kama uliona hiyo interview ya Truth Watchdog.
Unajua hii watu wote wana trend kwa sababu ya vitu ambazo tunafanya. There are people out there, bloggers, YouTubers, TikTok, they are trending because of our content. Si yangu peke yake. Anything that becomes relevant, they go with it.
Whether it is politics, whether it is what, whether it is, that's why they call them what they are calling themselves. But ask them, have they produced content of their own ambayo imetrend? Hakuna content yenye wametoa. Ni mali safi kiti akihit, mnakimbia, mnachukua, mna trend nayo. Yesu Nyindandwe akihit, mnakimbia naye. Shusha Nyavu akihit, mnakimbia naye. Why? Because hamna content yenu wenyewe ambayo. So if somebody criticizes you for what you have done na wana trend nayo, wamepata views, wamepata subscribers, wamepata wanalipwa because of your content. In fact, some of them take all your content and they place it on their YouTubes and their social medias. Issue ya kwamba this song is not gospel. Nani alisema? Nani alisema si gospel? Ni gospel. Mimi niliuliza swali. Those ones who are saying ya kwamba ni blasphemy. Yesu Kristo aliheal on a Sabbath day. Na hiyo ikakuwa blasphemy. Akaambiwa ya kwamba kwa sababu amejiita mwana wa Mungu ikakuwa blasphemy. That is the class of blasphemy, ama that is the level ambayo blasphemy ilikuwa inaongelewa juu yake. Kwa hivyo all Christians are blasphemous. Because we are healing on Sabbath day, we are doing stuff on Sabbath day, there is miracles we are doing on Sabbath day, and at the very same time hata sisi tunajiita wana wa Mungu because sisi ni watoto wa Mungu. It is blasphemy. So this truth guy doesn't know. Umeona theologians wakisimama kuongea? Hapana, hawajaongea because they know I'm saying the truth. Zamani tulikuwa tunaimba harusi, harusi ya Bwana ikifika tutafurahia zote kuolewa naye. Unaona mwanaume anaimba tutafurahi. That song has been there for over 40 years bwana. Over, hata mimi naijua it is over 50 years. Why didn't you complain about that song? Ya kwamba utafurahia nyinyi wote kuolewa naye. Nyinyi wote male and female. Mbinguni tutapumzika na nobody complains. So there is unequal injustice. Ukiona ni Getumbe, that's why unasema ni hivyo. Lakini you don't even do your research. Fanya research bwana. Biblia inasema kwamba sisi ni wanawali na both male and female will be married by Jesus. So una complain nini? Si utoke basi kanisa ikuwe ya wanawake.
Lakini Getumbe, tunajua hii connotation ya ninyandue kwa kizazi kipya si jambo ambalo ni la kupigiwa upato sana. Tunajua maana yake. Kwa hivyo hata ukisema watu watoke, wewe mwenyewe kwa mafikira yako, ninyandue inamaanisha nini?
Wewe, si hata unasemanga umenyanduliwa na bet. Si unasemanga hii nchi imekunyandua saa hii. Si wewe unasemanga ya kwamba hali hii imetunyandua. If you are using the term, it is a term that is generally used to mean different stuff. Na hakuna mtu ana complain. Hata saa hii anasema kwamba huyo dem ameninyandua, si ati umelala na yeye, ya kwamba situation yenye amekufanya inafaa the same ya kunyanduliwa. Secondly, saa hizi katika we have accepted, in fact Jesus said ya kwamba kujeni kuote wangu. Kwa hivyo tume accept gay, tume accept lesbians, tume accept watu wote, dhambi zote zikuje kanisani ndio tusaidiwe, because kanisa ni hospitali. So why are you afraid when somebody talks about what you are doing? Au mtu anaongea kutumia lugha ambayo amekuwa mkitumika nayo. Kama Yesu angekuwa hapa, kama Yesu alipiga watu katika hekalu, hata saa hii angewaambia hata nyinyi mnanyandua neno la Mungu.
Kuna wale wanasema ya kwamba hii unaimba kulingana na tabia zenye huenda wewe unafanya. Sijui unaweza ambiaje watu kama hao?
Kwanza number one, mimi si lesbian na mimi si gay. Hiyo ni kitu ambacho mnatakiwa mjue. Misimamo yangu imekuwa kubwa sana huko nyuma nimewaambia. Na kuna wenye hata wanasema ya kwamba Embarambamba ni yeye ni bibi yangu na mimi ni bwana yake. Yaani sisi ni gay. Mnatakiwa mjue ati kwa sababu amevaa skirt na mimi nimevaa diaper, ukienda kwa comments zenye ziko kwa YouTube utaona tu ati yo, ati yeye ndio bibi, mimi ndio bwana. Hapana. Kitu iliyoko ni ya kwamba kila mtu lazima akuwe na brand yake. Mimi nimekuwa nikiongea mambo ya saratani, urine incontinence na mambo ya diaper. The reason I put on diaper, sitaendelea kusema kila siku. Mnaweza angalia kwa social media where I'm wearing a diaper and where I'm doing that advocacy. Number two, mimi I'm not promoting gay or lesbians. Mi niko in any case, I'm a counseling psychologist na niko katika society, vitu zinafanyika bwana. So lazima tuziongelee na lazima tutazipiga. Unanielewa? Serikali iko pale imewapea hao watu ruhusa ya kuwa na society yako, but haijasema kwamba hatuwezi kosoa. Lazima tuongee. So I'm not promoting it. I'm just saying I want to be intimate with my God, with my Jesus. Kwani wakati nani huyu jamaa mwenye ni South Africa alisema I'm in love, I'm in love, I'm in love, oh, with my Jesus. You are in love with your Jesus aje? Wakati tunaimbanga darling Jesus, darling Jesus, kwani nyinyi mnatumia akili gani bwana? Darling Jesus, what a wonder you are. I love you so, so much. Darling Jesus, mpaka unaita darling Jesus. Yani you want to be intimate with Jesus. Lakini ninapotumia neno ninyandue kwa Kiswahili, you have a problem. But with English you don't have a problem. Nani Diamond ameimba hallelujah. Alafu amesema vile mtu anafanyiwangwa hiyo vitu, anasikia kuimba hallelujah and you have no problem. But you have a problem with Yesu ninyandue. Shindwe kabisa pepo.
Na unapopitia comment zako, sijui wewe ni mambo gani ambayo inaendanga kwa akili yako ukiona matusi ambayo inawekwa katika comment ya nyimbo zako?
Si nyinyi lazima mtukanane tu. Hiyo ni kawaida. Umewahi wapi ambapo watu watukanwi? Kama ninge trend na kitu mzuri, ni trend na nini, ama nikuwe governor, ama nikuwe president, ama nikuwe nani, bado mungenitusi. Kama mlitukana Yesu, mimi ndio mtaacha. Yesu alituambia ye mwenyewe ya kwamba kama hao watu wamenifanyia hii, watawafanyia hata zaidi. Kwa hivyo mambo ya comment, by the way, I don't even read comments or to see what people say. Unajua, we don't have that time to read comments. What we have is time to show people this is my brand and this is what I stand for. You should understand me for what I stand for. Nikisoma comment yako nianze kucatch my feeling hainisaidii. So wewe ndio una catch feeling ukifikiria kwamba nikiita Getumbe gay, nimuite lesbian, nimuite hii atakasirika. We don't. Even my wife doesn't do that. Even my kids don't read about your comment. Hata mtoto yangu anaimbanga Yesu ni nyandua, aliwaimbia kwa shule by the way. So si kitu ya ajabu. And by the way, there are many people who like me out there.
Na uhusiano wako kati ya wachungaji wa sasa na tangu uanze kunyanduliwa na Yesu, uhusiano umekuwa vipi?
Mimi kutoka nianze kunyanduliwa na Yesu, kwa sababu haikuanza juzi, ni vile sisi kwa nimewaambia. By the way, let me tell you, Book of Luke chapter, is it chapter 1? Na Mariamu akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Don't question me, question God. Hiyo mimba ilikuja namna gani? Ilikuja namna gani? Ama saa hii wewe ndio unafikiria. Ukiuliza mtoto mimba inakuja namna gani, atakwambia nani? Kwa kunyanduliwa, si ndio? So we hutaki kujua vile Roho Mtakatifu. I want to be intimate. Kama Mungu ataona ni sawa kuninyandua ni sawa. Kama ataona ni sawa atumie power ya Roho Mtakatifu nipate mimba ya imani, it is okay. So what's the problem? Uhusiano wangu na pastors, hata wakati Roho amenitumia watu wanaanguka wanapata miujiza, si bado niliitwa mimi ni mtu wa nini? Wa devil worship. Ni majina ngapi sijasikia? By the way, majina ilianza kuja kitambo. Sasa si ya sahi, ya sahi hata hii ni kidogo sasa. Huko nyuma nilikuwa ninaitwa majina. Kama watu watakuchukia, watakuchukia tu kwa kupenda, si ati kwa sababu imekuja. Na number 2, ujue wakati kitu yote kinafanyika, kuna reaction ya watu. Kuna watu ambao hawataamini ilifanyika. Kuna watu ambao wanafikiria kwamba why him, why him? Unaona? Kwa hivyo vita ziko mingi sana. There are those ones who will not accept. There are those ones who reject it. There are those ones who they are trying to come in terms with it. Na hii society yetu ni hivyo tu. There are people who are trying to come up in terms with it. So because William has done it, it is a sin. But when somebody else does it, it is okay. Let me tell you, we are here to express ourselves and praise our Master, God, who is Jesus Christ, my Savior, my personal Lord and Savior. Hiyo hamtanitoa, hata mtanikuta mbinguni. Mtanikuta mbinguni, mnaniongea sana, mtanikuta huko.
Hiyo ndio inanipeleka kwa swali lenye nitaka kukuuliza. Inspiration yako ya haya yote ambayo unafanya inatoka wapi?
Mimi ni Mungu tu. By the way, let me tell you something. All my system is about God. And you may take me wrong. There are those ones who know me and they know I love God dearly. Na Mungu anajua ninampenda. So wewe utaongea tu, utasema vile unataka kusema, lakini my total inspiration comes from the Bible. And inakuja kutokana na vitu ambavyo Yesu alifanya na kuzifuata vile alifanya. Unaona? Hata kama unasema mimi si perfect, nobody is perfect in any case. You too, you are not even perfect. By the way, vitu vingi ambavyo naongelea ni vile zenye watu wanafanya tu. So the issue is watu wakuchukulie vizuri, wakuchukulie vibaya, we fuata neno tu, fuata neno. What does the Bible say? Na kuokoka Bwana ni roho yako na Mungu.
Forget about everybody else. What does God say? Jesus stood and said, watu wanasemaje kunihusu?
Na unaweza ambiaje wafuasi wako na washirika wako wa kitambo ambao wanakuona ukisema unanyanduliwa? Wengi walipona vile umesema, wengi waliweza kukuamini kama mchungaji aliye wa haiba ya hali ya juu. Sasa hii wanaona unaenda kwa diaper, wanaona unasema unyanduliwe. Unaweza waambia kitu gani?
Those who love my word. Yesu alisema wanaonipenda mimi watafuata amri zangu na watanifuata hizo amri kweli kweli. Now let me tell you, people follow Jesus because of bread. There are those ones who are following me because of miracles. Yes, I have many tapes zenye naweza wawekea. Hata Yesu alisema, hata alisimama siku moja akawaambia, mnanifuata kwa sababu ya mkate. Sisi tunafuatwa kwa sababu mingi. Kama ni watu ambao wanatuongea kwa sababu ya chuki, wanatufuata ili waseme angalia huyu mtu ni mjinga, angalia huyu mtu ni mpumbavu, mwenda wazimu, but they are still putting us on social media. Mimi na trend kwa TikTok not as a good person, kwa sababu anasema mimi ni mwenda wazimu, hawajanipeleka hospitali. Wanasema mimi ni gay, hawajanisaidia. Wameniita majina yote, lakini bado content yangu imewapea views, imewapea subscribers, imewapea pesa. Yesu alisema mnanifuata si kwa sababu mnanipenda, mnanifuata kwa sababu mnataka mikate. Hata wana wa habari tunawafuatanga kwa sababu maybe they publish us. Unaona? There are reasons why we follow people. Hata watu walifuata Yesu kwa sababu ya mikate, miracles, nini, lakini bado wakafanya nini? Wakamsulubisha. Nataka niwaambie hivi, badili ya kusema ya kwamba Yesu ni nyandue, enda kufuata Yesu, make it viral. Enda kwa Pokea Sifa, make it viral. Enda kwa wimbo ambao nimeimba Inuka, make it viral. I have 6 albums of songs zenye ziko pale. If you feel Yesu Nyandue is not proper for you, I have other songs. Why don't you elevate the other songs into international standards?
Na jambo gani linafanya ufanye hivi? Ni kutafuta kiki, ni kutafuta wafuasi, ama ni jambo gani?
Kiki inatoka wapi? Kiki inatoka wapi? Hii kitu ilienda audio ndio imeenda viral. Tingiza iko mpaka video na haikuenda viral. Wacha niwaambie, Embarambamba niambie hivi. We were doing Nyonga Shetani. Mumeona wimbo tumefanya na Emba wa Nyonga Shetani. Akaniambia, William, wewe unafikiria utatrend na diaper? Wewe unafikiria utatrend na diaper? William, utatrend na ile kitu hata uamini. In fact, a friend of mine was reminding me about what he was saying. Akasema siku yako ya kutrend ikifika, hata kunyamba peke yake utanyamba tu na utafanya nini? Utatrend. That is exactly what I will tell you. Mnakumbuka ule msichana wa corona mwenye walikuwa wa Eldoret? Aliimba tu wimbo wa corona and like that international. Let me tell you, and I will still tell you, ya kwamba siku yako ikifika, wanasema siku ya nyani ikifika miti zote zinakatanga kushika, si ndio? So that's the same thing I will tell you, ya kwamba si ati ya lazima because you are umeproduce a song ama umefanya kitu kikubwa ita trend. Siku yako ikifika utatrend kwa uzuri ama kwa ubaya.
Na pia labda wafuasi wako wengi wangependa kujua, Embarambamba, unaendanga na kanisa, na kama unaenda kanisa unafikanga mahali unahubiri ama inakuanga namna gani?
Mimi ni mhubiri, I'm a pastor, eh? I'm a minister of the gospel. And number two, William Getumbe is a CEO of Bill Gates Records, ambayo it's a home studio. I'm also a CEO of William Getumbe Foundation. I'm also nimesomea counseling psychology Mount Kenya University, unajua ni kubwa. Yes. And I'm also philanthropist and an advocate of human rights. So hizi vitu zote ninazifanya kwa package moja. Ninahubiringi ndio, na sitaacha kuhubiri kwa sababu lazima tuhubiri na lazima tu spread the gospel. Paul says ya kwamba kwa uzuri ama kwa ubaya Yesu anafanya nini? Anahubiriwa. Whether you are doing it in competition, whether you are doing it because you love the master, Yesu anahubiriwa. And even hata waganga wanahubiri Yesu. Do you remember even those fortune tellers wenye walikuwa wanasema, hey, Petero, hey, Paulo, tunakujua, these are servants of God, Peter and John. They are servants of God and they are prophesying. So let me tell you the truth ya kwamba I'm a preacher and I won't remove it from my blood. Hiyo msiongoje, I'm not even regretting. Yesu aliniita, si wewe uliniita, ni Mungu aliniita.
Yeah.
Ah, haleluya. Sasa juzi nimeona umefungua vita na Ezekiel Mutua mbaya sana. Sijui nini ilifanya ukaweza kuwa na hasira kama hiyo.
Ezekiel tu analipwa 1.3 million. Ezekiel analipwa 1.3 million. Na si mimi peke yangu nimefungua vita na Ezekiel. Hata Honorable Moses Kuria amefungua the same nini vita hiyo hiyo hiyo. Akasema pesa zinakuliwa. Wewe unaniambia kwamba sisi hatuna itikadi, hatuna itikadi salama. Hatuna conscience. You are getting paid 1.3 million every month. Na wasanii wanatembea huku nje, wanatembea mpaka they are beggars. Every office ya MCSK is being paid and it has staff. Wasanii huku nje they are moving, wanatembea miguu, hata wana chakula. Wewe katika level zako za conscience unasikia namna gani? How do you feel when you have food to eat? Watoto wako wanaenda shule, unalipiwa nyumba, fuel ya gari yako unapewa, hata gari unapewa, kila kitu unapewa, and then you stand there and you say you are a moral cop. Moral cop kitu gani bwana? Moral ya kwanza ni ya kujua ya kwamba when you are eating, somebody else needs to eat. That is the first thing you should be doing. And that's why Moses Kuria anasema ya kwamba let's go to eCitizen. Afadhali tujue pesa yetu imeibiwa na serikali kuliko hivi nyangarika zenye ziko huko nje zinatuibia pesa, alafu mnatuambia kwamba ati oh you are moral cops, oh you are this and this and this. And we even know we are surviving even before. Hata bila pesa za muziki tumenunua magari, hata bila pesa za muziki tumenunua mashamba, hata bila pesa za muziki tunalipa rent. Ask those people who live around me. Mimi siishi kwa slums bwana. Naishi Kapsoya na nalipa nyumba yangu over 25,000. Niko na stima nalipa, niko na maji nalipa, niko na watoto nasomesha. Uliza majirani yangu wakuambie God has enabled me. Si kwa pesa za muziki. So si ati ya kwamba when I am saying that we are asking for peanuts, ni haki yetu tunatafuta. And I've been in the media saying this, mnatuibia na nyinyi ni wezi.
Alafu baada ya kuongea hivyo, kwa hii Ninyandulio unatarajia ulipwe?
Hey, hata usiponifalipa, wacha nikwambie kitu kimoja. And I'm just saying that people thought ati kwa sababu nimeambia Ezekiel Mutua about the situation of Ninyandue. Listen, Malisafi alihit. There are people who have hit na wamepewa pesa. Sisi tumekuwa MCSK hatujalipo na tuli register na pesa. Sawa? So the issue is hata ukikataa usifikirie ya kwamba we ni Mungu utakaa kwa hiyo ofisi milele. We have people who have been presidents in this nation. Wanakalia miaka yao 10 wanatoka. So hiyo kiti ya CEO ujue Mungu amekuweka pale, lakini itafika siku hata Mungu atakutoa. So there is nobody who is permanent. We kumbuka siku ile Citizen ilifungiwa, ikafungiwa license yake. What happened? Kuna wakati Citizen TV, Royal Media ilienda off air. Do you remember what happened later? Mungu alikuja akawasaidia na wakalipwa hata zile pesa zilikuwa za huko nyuma. So there is nothing permanent in this world. Na even God himself says there is nothing new in this world. Hata Yesu Ninyandue ni new kwako, lakini kwa Mungu si new.
Kwa hivyo hapo umetoa macho karibu nione kama uta
Lazima niseme ukweli bwana.
Lakini sasa tunatarajia nini kutoka kwa William Getumbe? Bado unaendelea kutoa nyimbo zingine?
Endelea kuongea na hii jamii. Tutaendelea kuongea na hii jamii na tutaiongelea vile ilivyo. Tutaongelea vile ilivyo. Wacha nikwambie, watu wananiitanga mwenda wa simu, si ndio? Wewe ukiniita mwenda wa simu na unaniongelesha kama mwenda wa simu, hata wewe ni mwenda wa simu. In fact, ukienda kwa driving license, saa zile unaenda kudrive, they tell you that watu wote wenye wako kwa barabara ni nini? Ni wenda wa simu. Isipokuwa nani? Isipokuwa wewe. So kuna mwingine pale anasema Getumbe ni mwenda wa simu, Getumbe ni mwenda wa simu. Na wewe ni mwenda wa simu kabisa. Kwa sababu gani? The only person who is holding the car, driving the car, ndio ako normal. Ni mimi. We mwenye una comment huko, we ndio mwenda wazimu zaidi because umeona mwenda wazimu na umecomment kwa mwenda wazimu. Katika nchi yetu umewahi ona mtu akienda kukaa chini na mwenda wazimu kuongea kama si kutoa mapepo? Umewahi ona wapi watu wanaenda kucomment kuhusu mwenda wazimu? Kama angelikuwa mwenda wazimu, you wouldn't comment about that. So hiyo ni jina tu, ni matusi.
Na Mtume, kuna hii nimesikia ukisema nyundo ya Yesu imesimama. Hiyo nayo, hiyo ni hebu tuelezee hiyo ni nini tena?
Si nyundo ya Yesu imesimama. Sasa si unaona mko waovu kwa akili yenu, mnafikiria nini? Unaona? This is a cursed generation. Yesu alisema this is a generation of vipers, snakes and vipers.
Ukisema tu kitu sasa, for example kukatia, ukitumia tu neno kukatia wanafikiria tu ni warembo unataka. Ukitumia neno kunyorosha wanafikiria unaenda kupiga mtu kwa kitanda. Sasa nimetumia neno nyundo ya Yesu imesimama. Kwani nyundo ni nini? Nyundo si ni ile yenye mnatumianga hivi kugonga ama? Kwani ni nini ingine si ni hiyo ama? Kwa nini mnanifikiria vibaya? Si hata nyinyi basi mbadilishe mawazo yenu.
Kwa hivyo huo ni wimbo ambao tunatarajia uko tayari ama unatarajia kuuachilia lini?
Dropping soon, dropping soon, dropping soon. Tena mbaya sana. Dropping soon. Nyundo ya Yesu imesimama. Inapiga waovu na waongo. Inapiga mashaitani na magonjwa. Nyundo ya ye? Hama. Hama ni nini? Si kuna gari inaitangwa hama ama?
Tunatarajia kuona wanadada wakidingua huko nyuma na viuno kama ile ingine yenye ulikuwa umeweka, ama hii nayo uta
Gani? Tingisa. Tingiza tuimbe, tingiza. Hey, tingiza. Panua. Wacha nikwambie kitu kimoja. Shida yenu ni moja. Nyinyi ni watu wa kimwili sana. Hakuna kiroho. Kweni ndani ya roho. Yesu alisema tembeni ndani ya roho na mfanye vitu ndani ya roho. Si ndio?
Kwa hivyo Getumbe, ni jambo gani la mwisho unaweza ambia watazamaji wako na mashabiki wako na wale pia maadui zako?
Nimeokoka. Nampenda Yesu. Alinisamea dhambi zangu. Sasa hata ukiniona hivi uniwekelee dhambi, bado dhambi zinasamehewa tu. Mimi nishasamehewa na Mungu. Sasa hiyo yako, comment, like, subscribe, share. Na wewe mwenye unasema wimbo ni yako, kwenda studio bwana, kwenda studio. Tube Kenya, Jaco Mondi, Master Mix, kwendeni studio bwana. Create your own content, be creative. Tuone kama mta trend.